Katika hatua nyingine, karibu pia tena tukujuze taarifa zingine. Hizi ni hatua tofauti tofauti. Utafahamu kwamba hivi sasa dirisha la usajili hapa kwenye ligi ya Tanzania NBC Premier League limefunguliwa rasmi na liko wazi, likisubiria timu mbalimbali zingine zimeshakwisha kufanya. Ukiangalia Sure Boy, lakini pia Abdul Talib Msheri kwenda Young Africans na baadhi ya wachezaji pia kwa upande wa Simba wanaotajwa kwamba huenda wakatolewa kwa mkopo na wengine wakaachana na Simba. Na kocha Pablo Franco Martin aliweza kuweka wazi kwamba wako baadhi ya wachezaji ambao wataachana nao, huku pia akiweka bayana kuhusiana na idadi ya wachezaji wanaotaka kuweza kusajili na mengine tofauti tofauti. Sasa klabu ya Simba imevunja mkataba na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Duncan Nyoni kutoka Malawi, huku kiwango kikitajwa kuwa sababu ya kuvunja mkataba wa Malawi huyo ambaye alijiunga na timu hiyo kwenye dirisha kubwa la usajili kwa mkataba wa miaka 3. Unaweza ukajiuliza ni kipi kimemshinda huyu jamaa, mazingira hao hakupata nafasi. Ni swali ambalo wengi wanajiuliza na kuweza kuweka bayana kuhusiana na ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi, ikiwa ni siku chache tu tangu kuvunja mkataba kwa kocha ama aliyekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo Thierry Hitimana, ambaye naye pia alikuwa katika klabu hiyo, na vinginevyo pia ikiwa ni taarifa mbalimbali zilizokuwa zikitajwa. Lakini ziko taarifa pia kuhusiana na nyota kadhaa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kutoka katika afisi za Simba Masaki jijini Dar es Salaam, uwepo wa possibility ya kutolewa kwa mkopo kwa baadhi ya wachezaji ikiwemo Ibrahim Ajib, Jeremia Kisubi na Abdul Swalmad. Kisubi tayari amekamilisha mkopo wake kwenda Manungu, bado Somad na Ajib. Ajib update will be end shortly kwa sababu ya kile ambacho kinatajwa, na ielezwe kwamba kila kitu kimeenda vizuri kweli kweli. Transfer window ya kutoka Dar kwenda Moro au kutoka Tanga kwenda Mbeya, hiyo ndio ambayo inatajwa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo pia huenda vikakamilika na kuwekwa wazi kuhusiana na kile ambacho kinatajwa moja kwa moja, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuweka bayana ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi baina ya wachezaji hao wanaotajwa kwamba huenda wakatolewa kwa mkopo na wale ambao Simba wamevunja nao mkataba kama sehemu pia ya makubaliano ya pande zote mbili kutokana na kiwango. Lakini pia ukumbuke ni kocha mpya amekuja, na hivyo amekuja na taratibu tofauti tofauti. Lazima kila kitu kiweze kuangaliwa na kufikiwa kwa kiasi kikubwa na kuweza kuona ni nini na ni kwa nini pia wanaweza kufanya kila kitu kwa upande huo na kwa namna hiyo. Na kama vile ambavyo wewe mwenyewe unavyofahamu ni kwamba ziko taarifa nyingi, lakini kuhusiana na taarifa za usajili sasa hivi ndizo ambazo zinachukua nafasi na ndizo ambazo ziko kwenye kikubwa zaidi ya kuzungumzwa na kutazamwa kwa kiasi kikubwa. Klabu ya Simba imevunja mkataba na kiungo huyo mshambuliaji Duncan Nyoni, sababu kutajwa huwa ni kutoridhishwa na kiwango chake. Nyoni alisaini mkataba wa miaka 3 kujiunga na Simba mwezi Agosti, lakini mambo yameenda tofauti na hivyo tayari wamekwisha kukubaliana na kuvunja mkataba. Na hata kwenye mazoezi ya Simba ni miongoni mwa wachezaji ambaye hakuonekana ama kushuhudiwa kwenye mazoezi hayo, kitu ambacho pia kinatajwa tayari wamemalizana, na hivyo kinachosubiriwa kwa sasa hivi ni kuweza tu kuwatangaza, lakini tayari shughuli imekwisha na habari imeisha kuhusiana na Duncan Nyoni kutoka Malawi, huku akimwacha mdogo wake namzungumzia Peter Banda, ambako kwa kiasi kikubwa pia kila kitu kimekwenda sawa bin sawil kwa upande huo, na mazungumzo yote hayo yakiwa yameshakwisha kufanywa na kuweza kufikia mwafaka wa kile ambacho kimetajwa moja kwa moja. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Lakini kubwa zaidi ambalo kocha amelizungumza, kocha mwenyewe Pablo Franco Martin ameweka wazi kwamba wako baadhi ya wachezaji ambao wao watafikiana nao makubaliano kwa mujibu wa ripoti yake kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako mara baada ya hapo pia watasubiri kuweza kuona ni kiasi gani na nini ambacho kinaweza kutanguliwa na kuwekwa katika kipaumbele, kwa maana wachezaji gani ambao watakuwa wamependekeza kuweza kusajiliwa nao ama kuweza kuletwa katika kikosi hicho. Na hivyo pia akitaja kwamba hawatakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kama ilivyokuwa hapo awali, ni idadi ya wachezaji 26 hivi ukiachana na wachezaji 30 ambao Simba waliko nao katika kipindi hicho. Kwa hiyo utaona ni usajili mdogo utakaofanyika wa kuziba nafasi ambazo kocha mwenyewe atakuwa amependekeza kwa upande wake kuweza kufanyiwa marekebisho. Kila laheri kwa timu zote ambazo zinafanya marekebisho katika kipindi hichi cha dirisha dogo la msimu huu kwa maana NBC Premier League, na hivyo tunasubiri kuweza kuona ni kitu gani na namna gani itakavyokuwa. Duncan Nyoni, bye bye. Hatashuhudiwa tena kwenye NBC Premier League na mahali pengine popote pale.